Aburushei, sikiliza nikueleze wewe.
Robert Mambo.
Mombasa residents wamekaa wakaona pana, enough is enough.
I am very sorry.
Hamwezi kaa wanasiasa mkatubeba kiufala namna hiyo.
Hata nasema sorry ya nini?
Kwani nyinyi mnatuona blood fucking kiasi gani? Mombasa ni Mombasa Cement sasa.
Enda pole pole.
That is how it is. Mtu ameamua kusaidia watu. Hata mimi alimsaidia mzee wangu kabisa. Yeah, I didn't have enough money to take my father to the hospital. Nikaenda pale nikasaidika. Lazima nimwombee kwa Mungu. Wewe unaketi hapo unangoja mimi nikuje hapo nichukue basari. Hatuendi tena kuchukua basari. Hatuji. Kwa sababu tukija hapo ndo tunawapigia magoti mablood fucking nyinyi. Mnataka tuje hapo tuwa praise ndio mkuwe na press conference hapo muonyeshe watu vile sisi mnatusaidia. God damn it. One Clear Vision, huyu mama anaongea ukweli kabisa. Listen to this woman.
Very low numbers are turning up kutisha matibabu ya hospitali, wamefidiwa. Unaweza amini waheshimiwa pia wenyewe wanashangaa, hao watu tuliowapigia kura tunawaita politician ambao ni businessmen, wanashangaa mbona siku hizi hawafuatwi. Bezimba mpaka saa hizi yuko na 4 million katika account za Uwezo Fund. Watu wamejaza makaratasi mpaka wamechoka, hakuna mtu amepata hiyo pesa ya Uwezo Fund mpaka saa hii. What are they waiting for? How they can ditch them. Kina Abdulswamad na timu yake wamekaa chini, wameona wameanza kupoteza ground ya shida za wananchi.
Kama mnataka tuje tuwapigie magoti hapo, basi mtasubiri sana sasa. Na ndio maana umaarufu unapungua kama alivyosema One Clear Vision, kwa sababu sisi kuja kwenu hapo kwingi, mtupatie unga mabadali ya unga, mkionyesha kwa social media how you're helping people, that is bullshit, I tell you for free. Sisi kile kitu tumechoka ni kuwa na demigods leaders, leaders who are there for themselves. Hey, Mombasa Cement, tengeneza mambo bwana.